Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Hapa kwenye studio ninaye Gideon Murenga ambaye ni meneja wa mafunzo na ubora katika shirika la Generation Kenya, na vilevile na mwanadada hapa Rispa Alia ambaye amenufaika kutokana na mpango huu. Hii leo mtazamaji, tunazungumzia nafasi za ajira kwa vijana, tukiangazia mpango maalum ambao umewekwa na shirika la Generation Kenya. Karibuni sana kwenye studio.
Asante.
Nitaanza na bwana manager. Utuambie kwanza ni nini hasa iliwapa msukumo wa kuanzisha mpango huu maalum ambao ni shirika la Generation Kenya?
Asante sana.
Naam.
Generation ni shirika la kitaifa la kimataifa ambalo lilianzishwa mwaka wa 2015 na McKinsey and Company, na sababu ya kuanzisha mpango huu ilikuwa ni baada ya utafiti ambao ulifanywa na McKinsey and Company kuangazia tu ile hali ya ajira duniani hasa katika kwa vijana.
Naam.
Na katika baada ya utafiti huo, yale matukio ambayo yalitoka ni kwamba vijana zaidi ya milioni 75 duniani hawana kazi. Na vile vile wakati walikuwa wanafanya utafiti huo pia waliweza kuongea na waajiri ili kuweza kujua pia hali ilivyo upande wa waajiri. Na waajiri ikaonekana kwamba asilimia takriban 40 hivi wakaonyesha kwamba kuna nafasi zile za ngazi za chini, zile entry level, lakini kuna ukosefu wa ule ujuzi unaohitajika. Basi kutokana na hivyo basi ikaonekana kwamba kuna pengo kati ya upande mwingine kuna vijana ambao hawana kazi, lakini upande kule mwingine kuna waajiri wanasema kuna zile entry level positions lakini hawana ule ujuzi.
Naam.
Basi hapo ndivyo Generation ilizaliwa na ikaanzishwa kuziba hilo pengo.
Naam.
Yeah.
Mmekuwepo tangu mwaka 2015.
Ndivyo.
Je, mmeweza kuwasaidia vijana wangapi? Kabla tuzungumze sasa na Alia hapa ambaye ni mmoja wale ambao wamefaidika kutokana na mpango huu.
Kwa sasa tumeweza kuwafundisha vijana zaidi ya 13,000 kuanzia mwaka 2015, na kati yao tutaongelea kidogo labda baadaye kuhusu zile program ambazo tunapeana, lakini 13,000 wamepitia katika mpango wetu, katika mafunzo yetu, na kati ya wao asilimia 88 wameweza kupata ajira.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna yule mpango ambao pia tunashirikiana na waajiri kuhakikisha kwamba wakishapitia yale mafunzo basi tunaweza kuwawezesha kupata hiyo ajira pia.
Naam. Na huwa mnatumia mbinu ipi kuweza kuwafikia vijana ambao wangependa kujiunga na shirika hili? Je, ni watu wanatuma maombi ama ni nyinyi mnaenda katika shule watu wakimaliza shule ama vyuo, ama mnafanya vipi kuweza kuwapata vijana hao?
Asante. Kuna njia tofauti ambazo tunatumia wakati tukitaka kufikia vijana hawa.
Naam.
Kwanza utapata kuna zile communities ambazo tuna vile vituo vyetu vya mafundisho. So tukienda kule unapata kuna wale tunaita community mobilizers ambao tunaweza kuwatumia. Tunaweza tukaenda katika makanisa ambapo pia tunaweza tukatangaza kuhusu huo mpango.
Naam.
Wakati mwingine pia kuna mashirika tu kule zile sehemu ambazo tunafanya mafunzo yetu, utapata kuna mashirika ambayo pia tunaweza tukayatumia. Alafu pia tuna mara nyingi utapata tunakuwa na matangazo ambayo pia tunafanya kupitia labda kwa mtandao. Sasa kuna wale wanatembelea tu mtandao wetu na wanaweza kupata habari zaidi kuhusu mpango wetu.
Naam.
Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo tunatumia. Kuna wale ambao wamepitia mpango wetu tayari kama Rispa ambao pia wanatusaidia ile for referrals.
Naam.
Sasa utapata wanaweza kueleza wenzao kwamba kuna huu mpango wa Generation, alafu hivyo basi tunaweza kupata wanafunzi wengi wakijiunga na mpango wetu.
Naam. Naam.
Yeah.
Pengine kabla ya kuzungumza na Alia, tueleze ni mafunzo ya aina gani ambazo mnatoa, ndiposa tuzungumze na Alia tueleze yeye aliingia katika sekta gani.
Kwa sasa tuko na mafunzo katika sekta tano. Kwa sasa moja inaangazia mauzo hasa ile sekta ya bima, inaitwa insurance sales, ambapo wakishapitia mafunzo hayo basi wanaanza kufanya yale mauzo ya bima na vile vile pia huduma tofauti tofauti za benki.
Naam.
Kuna wale wanauza accounts za benki, hiyo ni mpango moja.
Naam.
Mwingine ni ile tunaita distributed sales. Sasa wale sales and distribution wanadili na zile tunaita tangible products. Alafu kuna moja ambayo ni ya retail and restaurant. So hao ni wale ambao watafanya kwa hizo retail stores ambazo ziko various places in the country, na kuna wale ambao wanafanya katika mikahawa tofauti tofauti.
Naam.
Mpango mwingine ambao tuko nao wa mafunzo ni wa customer service agents, hasa tukizingatia sana ile call center.
Na mpango wa mwisho ambao ndio ule tunasema ndio technical program yetu ni ya sewing machine. So sewing machine tunaweza kushirikiana na makampuni kama hizi za export processing zones. Alafu tunaweza kushirikiana kwa kuwafundisha, hata utapata kwamba tunatumia zile facilities zao katika kufundisha wanafunzi hao. So kwa hivyo tuko na mipango tano ambayo sasa hivi tunapeana.
Naam.
Yeah.
Halia, hii zamu ni yako sasa, tueleze.
Asante.
Ulijua vipi kuhusiana na Generation Kenya, kwa sababu najua vijana wengi huko nje hawajui. Ulijua vipi na ukajiunga nao, na ulitaka kuingia katika sehemu ipi na ukapata mafunzo ya aina gani?
Asante. Nilijiunga na Generation Kenya mwaka wa 2015.
Wakianza tu nyinyi, baadhi ya wale ambao walianza na nyinyi.
Wakia. Yes, cohort ya kwanza. So nilitrain nikafanya mambo ya retail. So nilitrain for about 3 weeks. Ndio baada ya wiki hizo 3 nikaweza ku attend interview. Then after about one month ndio nikaitiwa kazi.
Ish, yani ni rahisi hivyo. 3 weeks, baada ya mwezi mmoja umepata kazi.
Nashukuru kwamba wanaweka hiyo effort, so wanafuatilia mpaka to make sure umepata hiyo kazi. Maana nilifanya interviews mbili, kuna wenzangu walifanya interviews around tatu nne mpaka unapata kazi mwishowe.
Naam.
Ndio.
Unafanya kazi ya aina gani pengine?
Ni sales advisor katika kampuni ya Woolworths Kenya.
Naam.
Yeah.
Ni bila shaka ni swala ambalo linafurahisha sana kwamba mtu anaweza asoma wiki 3 alafu baada ya mwezi mmoja amepata kazi. Hiyo ni juhudi nzuri ambayo mmeweza kuweka, na tutazungumzia basi uwepo wa kazi, kwa sababu yeye sijui ni nyinyi mnamsaidia kupata kazi, kwa maana vijana wengi kuuliza siku hizi wanasema hakuna kazi.
Yeah.
Je, kazi zipo ama hazipo?
Kabisa.
Gideon.
Yeah, kwangu ni kwamba kwa maoni yangu na ukiangalia vile hali ilivyo, kazi zipo, lakini ile changamoto ipo kwa sasa ni ule ukosefu wa ule ujuzi ambao unahitajika.
Naam. Naam.
Ndio watu wana ujuzi, lakini labda kuna ujuzi ambao hauhitajiki katika sekta ya ajira. Hiyo ndio inakuwa ni changamoto kubwa, na hata ndivyo utapata wakati mwingine utapata kuna kampuni zingine wanafanya zile huwa tunasema kwa lugha ya kimombo kwamba wana import skills kutoka nje.
Naam.
So hizo nafasi zipo, lakini wakati tunakuwa na ile pengo kati ya waajiri wanataka nini, sekta ya ajira inataka nini, na ni mafunzo gani ambayo yanafundishwa shule. Sasa hiyo pengo pekee yake inasababisha ukosefu wa ajira kwa kiwango kikubwa sana.
Naam.
Yeah.
Nyinyi husaidia hawa vijana wanapomaliza mafunzo kupata kazi ama wanajitetea? Na mfano kama Alia pengine alikuwa tuna bahati.
Ule mtindo ambao tunatumia, tunahakikisha kwamba kwanza hata kabla kabisa tuanze mafundisho yoyote, lazima tuingie kwenye sekta, tuangalie sekta gani ambayo iko na nafasi ambazo tunaweza tukawaajiri ama tunaweza vijana wanaweza wakapata kazi. So tunaingia kwenye hiyo sekta kwanza. Tukishaangalia tuone kwamba kuna nafasi za kazi, basi tunaweza kushirikiana na wale waajiri, tuanze kuangalia kwanza pengo liko wapi. So utapata kwamba tukiwa katika ile process ya tukianza sasa ile tunasema ile kubuni labda ile curriculum ambayo tunataka kufundisha, tutapata tutaongea na waajiri, tutaongea na supervisors, tutaongea na HR managers, tuangalie nini inatofautisha wale tunaita top performers na low performers kwa kampuni. Basi hiyo inatofautisha inakuwa ni kama sasa ile tunaita breakdown moment ambayo inatusaidia wakati tunabuni ile curriculum, tunaangazia hiyo gap.
Naam.
So wakati kumaanisha wakati tunaenda tukianza sasa hiyo kusajili au vijana, tayari tushajua kuna nafasi katika sekta hii na hii, na hata mbadala na hiyo pia tunajua kwamba ile shida ama ile pengo iko ni katika ujuzi wa aina hii na wa aina hii wa aina hii.
Naam.
So tayari tutakuwa tushajua kwamba tukishafundisha tukimaliza, tunajua hii ndio tunataka kuziba.
Naam.
Baadaye ni kumaanisha pia tutafanya kazi na wale waajiri wao wao ambao tulishirikiana nao, kwa sababu wakati wanamaliza mafunzo unapata tuna make hiyo connection na wale waajiri, na mara nyingi huwa tuna organize ile interviews nao. So tukisha organize interviews nao, kwa sababu tushafundisha ile areas ambazo tunajua ndio zile pengo, basi inakuwa rahisi ni wao kupata kazi, kwa sababu hata ule mfumo ambao tumetumia na ule mtaala ambao tumetumia ni ule ambao uko na umeangazia sana zile gaps ambazo tulipata wakati tulikuwa tunaongea na mwajiri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inakuwa rahisi kwao kuweza kupata hiyo kazi.
Lakini kuna vijana wengi siku hizi ambao hawataki kazi ya mikono, kazi ya sales. Watu wanataka kukaa ofisini wakifanya zile kazi kubwa kubwa, ama wanataka kufanya tenders. Siku hizi najua nasikia watu vijana wanataka tu tenders.
Kabisa.
Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na vijana wa sasa?
Kwa kweli hiyo ni changamoto, na pia hata wale vijana ambao wanaingia katika mpango wetu pia kuna wengi wana changamoto kama hiyo. Kwa hivyo ile kitu ambayo tumefanya kama Generation ni kuhakikisha kwamba katika yale mafunzo ambayo tunapeana tuko na ile special skills tunaita mindsets, ambayo ni kitu ya maana ambayo tunajua kwamba mindset itaweza kusaidia hawa vijana kuweza kubadilisha, unajua vile wanafikiria na mtazamo wao kuhusu ajira. Na katika program zetu tuko na four types of mindset ambayo huwa tunaangazia, na wakati wanapitia, patia tu mfano kama moja ni ile tunaita persistence, ni one of the mindsets ambayo tunaangazia.
Naam.
So persistence ni kwamba nikianza kufanya kitu fulani nitaendelea na sita give up. Sasa utapata wakati tunaelimisha kuhusu hiyo na wakishapata hiyo mindset, hata wakienda kazini watapata changamoto kidogo wakianza, lakini kwa sababu ya persistence mindset inaweza kuwasaidia kujua hapana, lazima niendelee kwa sababu nilianza.
Naam.
Utapata hiyo tunalinganisha na mindset moja tunaita growth mindset. So growth mindset tunaambiwa kwamba sasa niko hapa, lakini nikiendelea kufanya mazoea na nikishapata uzoefu, ujuzi wangu unaweza ongezeka kufika kiasi hii.
Naam.
So wakiwa na hiyo mindset wataingia hiyo entry level, hizo ngazi za chini, wataweza kujifunza, watapata changamoto, lakini kwa sababu ya growth mindset anajua lazima nifanye practice, lazima niongee na wakubwa wangu, lazima nijue watu wengine wanafanya nini, na baada ya muda naweza kubadilisha. So sisi hiyo mindset ndio imetusaidia sana wale vijana ambao wameingia katika mpango wetu kuweza kubadilisha vile unajua ule mtazamo ambao wako nao unaweza kubadilika kabisa, na hiyo ni kitu ambayo tunasema imeweza kutofautisha Generation na mipango zingine.
Naam. Naam. Naam, Alia, umekutana na vijana ambao pengine ukijaribu kuwashauri waingie katika Generation Kenya na kufanya zile courses ambako ziko available. Kuna wale ambao pengine wanakataa, alafu kuna wale ambao wameenda university baadaye kuanzia mwezi mwaka 2015 bila shaka kuna wale kama alienda amemaliza na hana kazi. Ukizungumza nao pengine ndio uko na degree, lakini njoo hapa ufanye hii course ya wiki 3 upate kazi, ujishikilie ukitafuta nyingine. Je, umekutana na changamoto za aina gani?
Wengi kwa uhakika hawapendi hiyo kazi ya mikono, kazi ya kuanzia chini, lakini kuna wale a few wamekubali na kuna wale wamefaidika kutokana na kukubali kwenda kufanya training, mambo kama haya.
Naam.
Lakini tuna expect kuna wale hawatakubali na unajua tunakubali tu.
Unapofanya hii kazi unaazimia mfano kurudi shuleni na kupata masomo zaidi, kufanya kazi nyingine, ama wewe umefika mwisho, uko sawa tu?
Sijafika mwisho na ndio ni join Generation bado nilikuwa shule na
Ukiwa shule unamaanisha nini? Unajua kuwa shule unaweza kuwa primary, unaweza kuwa secondary, A level, university, yote ni shule.
nilikuwa Nazarene University na sikuwa nimemaliza shule kwa hakika.
Naam. Ulikuwa unafanya course gani?
Nilikuwa nafanya media law.
Media law.
Yes, na
Inamaanisha kazi unayoifanya ni tofauti sana na kile ambacho ulisomea.
ndio. So nilikuwa bado nasoma, ndio nikajoin Generation nikiwa on long holidays, but I'm intending kurudi shule nifanye course at least yenye inaambatana na kazi yenye nafanya sahi, kwa sababu nimegrow kuipenda and it comes kutoka kwa roho. So mahali passion yako iko kwa unafanya kwa hiyo bidii na ina flow tu.
Naam.
Yeah.
Haya, mtazamaji umemsikia huyu mrembo amefanya media law, lakini ameanza kubadilisha mind akisema kwamba anataka kuendelea kufanya kazi anayoifanya. Inawezekana badala ya kukaa nyumbani kujisikitikia, inawezekana kufanya kitu kingine na utajipata umepata kazi nzuri zaidi ya kazi ambayo ungewahi kufikiria utaweza kuipata maishani. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea na tuendelee katika mjadala huu ambapo tunazungumzia ajira kwa vijana tukiangazia mpango wa Generation Kenya. Usiende mbali.